Nimepata fursa tena ya kuja kutembelea mradi wetu huu wa BRT2, mradi ambao ni muhimu sana hasa kwenye jimbo la mheshimiwa na majimbo mengine au Dar es Salaam kwa ujumla. Mradi ambao unajengwa kwa takriban shilingi bilioni 262. Mradi huu umegawika kwenye loti 2. Loti ya kwanza ni kujenga barabara, loti ya pili ni kujenga vituo, na kazi zote zimeenda vizuri. Na nyinyi sasa mmeona kwamba kazi sasa hivi tunafika mwisho. Tumesimama hapa kwenye daraja la Uhasibu. Miezi mitatu iliyopita hapa trafiki ilikuwa si kawaida. Lakini ukiangalia nyumba yangu leo magari yanakwenda na kurudi wala hakuna shida. Na tunaamini baada ya miezi mitatu inayokuja sasa barabara yote itakuwa kwa kiasi kubwa imefunguka. Ninajua baada ya dhiki faraja. Tulikuwa na changamoto kubwa hasa wakati wa ujenzi, kwa sababu ujenzi wa barabara kwenye miji ni changamoto kubwa kuliko unapojenga barabara kwenye vijiji. Kwa sababu magari ni mengi, lazima usimamie traffic, lazima usimamie waendesha pikipiki, lazima usimamie wanaotembea kwa miguu, kwa sababu mwisho wa siku unataka ukifanya kazi yako isitokee ajali hata moja. Kwa vile hilo limefanikiwa vizuri, na leo sisi kama serikali tumefarajika, kazi inaenda vizuri na wananchi wanaona matokeo. Tutaendelea kusimamia. Hii ni mara yangu ya tatu na nitakuja tena baada ya miezi miwili ili kuhakikisha kila ninapokuja ninasukuma wakandarasi ili kazi hii imalizike haraka iwezekanavyo. Ninaomba niwaombe wananchi wa Dar es Salaam, hasa wenye magari wanaopita maeneo haya, watoe ushirikiano kwa mkandarasi ili kazi hii imalizike haraka. La mwisho, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa tena napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha, kutupa uwezo, kutupa fedha kuhakikisha kwamba tunawajengea Watanzania miundombinu ya kisasa, miundombinu bora ambayo itafungua miji yetu ikiwemo jiji hili la Dar es Salaam ambao ni jiji la kibiashara. Kwamba hizi barabara zinakwenda kwa awamu. Kila inapomalizika sisi tunafungua ili wananchi waweze kuitumia. Unaona hapa imemalizika tayari, wameanza kuitumia. Tumetoka hapo bandarini, kuna ile daraja la Japan litamalizika, tutafungua wananchi waweze kutumia. Kila inapomalizika, kama kipande kimemalizika, tunahakikisha kwamba tunafungua ili isiwe dhiki kwa wananchi. Hilo ndio tunavyojenga. Hatuwezi kusema tunaijenga mpaka baada ya miezi mitatu yote ikamilike ndio tufungue. Hapana. Sisi unaona phases by phases, awamu kwa awamu. Kila inapomalizika tunahakikisha kwamba tunaifungua. Nafikiri sisi tuendelee tu kuwapa ushirikiano, kwa sababu kuwapa ushirikiano makandarasi tunampa fursa afanye kazi vizuri. Pengine kuna awamu nyingine inakwenda ya BRT3 imeanza, na iko siku tutakwenda pamoja tuangalie maendeleo kwa pamoja. Bora tuone mara moja kuliko kuanza kuzungumzia hapa.
Naitwa Barakaeli Mmari, ni meneja wa miradi ya BRT TANROADS makao makuu. Kumekuwa na maneno kwamba daraja hili limepinda na kwamba haliko kwenye viwango vinavyokubalika. Napenda kutoa ufafanuzi kama ifuatavyo. Daraja hili ni kweli halionekani kama limenyooka moja kwa moja kama ambavyo yamezoeleka madaraja mengine. Kuna unavyoliangalia kuna mpindo hasa hapa unapofika katikati. Hili limesanifiwa hivyo kwa sababu maalum. Kama mnavyoona daraja hili liko njia mbili, limejengwa kwenye maeneo mawili tofauti, na upande wa katikati tutajenga barabara kwa ajili ya mabasi yaendayo haraka. Kwa hiyo upande huu wa upande wa kushoto kama unaelekea airport ni magari yanayotoka mjini kwenda airport, na upande wa kulia ni magari yanayotoka airport kuelekea mjini. Katikati zitapita njia za BRT. Sasa mabasi yale, kutakuwa na mabasi ambayo yatakuwa yanakwenda moja kwa moja, yanakwenda moja kwa moja mjini na yanayotoka mjini kwenda moja kwa moja airport. Lakini vile vile tunahitaji mabasi ambayo yatatoka upande wa airport kuelekea upande wa Chang'ombe. Vile vile kuna basi pengine linatoka airport linaelekea upande wa Magomeni. Kwa hiyo kwa maana hiyo hapa katikati daraja limekuja na njia mbili. Kwa hiyo ili kuweza kupata njia za magari yanayokwenda kushoto na kulia, tumetengeneza pale njia za ziada pale chini ambazo zitasaidia sasa kwa magari yanayokwenda kushoto yatabana upande wa kushoto, yaachie yanayokwenda moja kwa moja, yanayokwenda kulia vile vile yatabana kulia, yaachie mabasi yanayokwenda moja kwa moja. Kwa hiyo huo mpindo unaoonekana umefanywa hivyo kwa ajili ya kupata nafasi pale chini na kwa ajili ya ufanisi wa mabasi yatakapokuwa yanapita pale chini. Inaunganisha sasa moja kwa moja kuelekea Magomeni, barabara ya Kawawa kuanzia hapo. Lakini hapa katikati kwenye nguzo zile za umeme zinazoonekana kuna njia, kuna tawi la SGR la reli linalounga kutoka main line kwenda bandarini, litapita hapo.
Ndio. Hizi hapo sio? Ndio. Ndio.
Sasa hapo kulingana na usanifu wao ni kwamba lile watachimba litapita chini na barabara itapita juu. Kwa hiyo ili tuweze sisi kumalizia kipande hicho cha barabara, lazima kwamba hilo box liwe limeshapita, wameshajenga, ndio tuweze kuendelea na ujenzi wa barabara juu. Sasa hilo box, hiyo njia ya reli kwenda bandarini bado haijajengwa. Kwa hiyo tunaona kwamba tunaweza tukawa na ucheleweshaji wa
Delays pale, lakini kwengine kote kutoka kumemalizika, sio? Na mmekaa nyinyi na akina Masanja?
Masanja. Tumewasiliana, lakini sasa ratiba yao ndio kidogo naona kama iko nyuma. Ndio mheshimiwa.
Sasa utafanya nini? Itabidi tuache pale, sio?
Kuna kipande kama cha mita 100 ambacho tutakiacha.
Okay, sawa.
Ndio mheshimiwa.
Sawa.
Labda sehemu nyingine ni kwamba baada ya mkataba huu kusainiwa kwenye barabara hii ya Kawawa, pale mto Msimbazi unapokatisha barabara ya Kawawa, maji yalivuka, hayakuwahi kuvuka. Pale kuna makalvati manane yale makubwa. Sasa mkandarasi wakati mwaka 2019-20 maji ya mvua zilinyesha, maji yakavuka juu. Na sisi level yetu design ilikuwa ime accommodate level ile ile ya barabara iliyopo. Sasa tukaona kwamba tusiendelee na hali hii kwa sababu baadaye italeta shida.
Problem.
Kwa hiyo tukaomba, tukazungumza na serikali na ADB wakakubali tufanye usanifu. Usanifu ule umekamilika. Sasa hivi tunaendelea na utaratibu wa kupata gharama kutoka kwa mkandarasi ili
Ipandishwe juu.
liweze kupandishwa juu.
Sawa.
Kwa hiyo pale kile kipande nacho huenda tukachelewa kukijenga.
Sawa.
Mimi ni Dorothy Kilave, mbunge wa jimbo la Temeke, lakini nitangulize sana shukrani zetu za dhati kama wanatemeke kwa rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya. Hakika sisi kama wanatemeke tuna kila sababu ya kumshukuru sana mama, kwani miradi yote iliyokuwa imeanza mpaka sasa bado inaendelea vizuri. Kwa hiyo niseme kwamba shukrani zetu za kwanza zinakwenda kwake. Lakini pia nishukuru sana wizara ya mheshimiwa hapa kwamba wizara hii kwa kweli imesimamia vizuri kazi za barabara zinazoendelea hasa kwenye jimbo letu la Temeke. Nyinyi wenyewe mmetembelea, mmeona jinsi ambavyo tunakwenda kwa madaraja ya juu. Kwa hiyo ninaamini yatakapokwisha, sisi kama wanatemeke kwetu kwenda mjini itakuwa ni dakika 3 tu. Kwa hiyo niseme kwamba kazi nzuri inayofanyika, wanatemeke tunafurahishwa, na hata tunaamini kwa miaka inayokuja, kwa miaka hii mitatu iliyobaki ambayo mama anakwenda kumaliza na tunakwenda kuanza naye tena, hakika kazi itamalizika na tutaanza kazi tena vizuri. Hilo ndo maneno yangu kutoka kwa wanatemeke.
Leo tumekuwa na kutembelea miradi hii ambayo inajengwa barabara kutoka Mbagala mpaka pale makutano ya Kamata mpaka kwenye stendi yetu pale Kamata. Lakini vile vile tuna barabara ile ya daraja la juu pale Chang'ombe VETA. Kiujumla tunaweza kusema kwamba kwa kasi ya ujenzi kwa sasa kwa kweli inaridhisha sana. Sisi kama wasimamizi wa shughuli za serikali ndani ya wilaya na mkoa wa Dar es Salaam tunaona mwanzoni, nyinyi wenyewe ni mashahidi, barabara hii ya kutoka Mbagala mpaka unafika Bendera Tatu kulikuwa na foleni kubwa. Saa hizi changamoto iliyobaki kwa maana ya foleni ni lile eneo ambalo kuna ujenzi wa daraja kwenye bandari naokatisha kwenda station, ambalo nayo kimsingi madaraja yale yamekamilika. Imebakia tu ni kufiri udongo kwenye maeneo ambayo yalikuwa sio ya madaraja. Lakini tunashukuru pia kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimeendelea kutoa msaada wa karibu sana kuwezesha wananchi kupita kiurahisi. Lakini tunapongeza kwa kweli TANROADS wamekuwa wasikivu. Mara zote ambazo sisi viongozi tumekuwa tukiwaita na kuwapa maelekezo wamekuwa wakifanya. Tulikuwa na changamoto nyingine ya barabara kuanzia pale kwenye daraja la VETA kwenda kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa mpaka Magomeni. Eneo lile kwa kweli nalo lilikuwa na changamoto kubwa. Tunashukuru kile kipande cha kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa tayari kimeshakamilika. Eneo ambalo limebaki, na ukienda na ile barabara mpaka Magomeni, kuna eneo ambalo limerukwa la Kigogo hapa. Lakini kuanzia Kigogo kwenda Magomeni kule ujenzi tayari umeshafanyika. Na changamoto iliyokuwepo kwenye daraja lile la Kigogo ambapo unapita mto Msimbazi, ilishuhudiwa maji mvua moja zimenyesha, Na maji yakapita juu. Sasa kiutaalamu, baada ya kuwa tumekutana na wahandisi wetu wa TANROADS, walitueleza usanifu uliokuwa umetengenezwa awali, kwa sababu katika siku za nyuma tulikuwa tushuhudii maji kupita juu ya daraja, lakini baada ya kuona maji yamepita mara moja juu ya daraja ilibidi wapitie design yao. Kwa hiyo hicho kipande cha kutoka Kigogo mpaka kuja unavovuka lile daraja, kama unakuja kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa au pale Msimbazi Center, ni kieneo ambacho kimeachwa mahususi kwa sababu kulikuwa na design mpya inafanyika. Lakini nipende kuambia wananchi kwamba tayari design hili imeshakamilika. Kwa hiyo taratibu za ujenzi wa eneo hilo zitaanza siku si nyingi. Kwa hiyo tuwaombe wananchi waendelee kuwa wavumilivu. Serikali inafanyia kazi na sisi tunafuatilia kwa karibu kama wawakilishi wa serikali kwenye mkoa huu na wilaya zote ambazo mradi huu unapita. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ushirikiano. Nyinyi wanahabari mmekuwa mkitufuata mara kwa mara mkitaka kujua maendeleo ya ujenzi, na leo najua mmesikia, mmeelezwa. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba miradi hii inakamilika kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.